Hello, ebana, mambo vipi Tanzania? Kama ndo kwanza umetune channel ya Mr. Mzawa, naomba nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi ambacho kimekuwa kikiruka kila siku muda wa saa 4 asubuhi. Kipindi chetu hiki kimekuwa kikiruka kila siku na tumekuwa tukizungumzia masuala kiafya pamoja na kizazi. Kwa hiyo naomba nikualike tena ili tuwe pamoja kwenye somo hili la siku ya leo. Leo nitazungumzia nini? Leo nitazungumzia namna ya kushiriki tendo la ndoa kwa mama mjamzito na mume wake. Hiki nitazungumzaje hiki? Sio kila staili unayofanya naye inastahili, kwa sababu kuna muda hatujaambiwa tu kupumzika, lakini pale kuna vitu ambavyo vinakatazwa, kwa sababu mama anapokuwa na ujauzito pale kuna vitu ambavyo vinakuwa na mabadiliko kwenye mwili wake. Kwa hiyo ili usiweze kuleta effect, basi unatakiwa uangalie kwamba ni staili zipi ambazo unatakiwa uzifanye kwa ajili ya kumlinda mtoto aliye tumboni. Sana sana tunachoangalia pale ni kumlalia tumbo. Kwa unatakiwa uangalie zile staili ambazo haziwezi kumuumiza mama mjamzito. Kwa nitakupa staili ambazo haziruhusiwi na staili ambazo utatakiwa kuzitumia. Kuna staili nyingi tu ambazo waga wanazitumia kama fujo, lakini unapokuwa na mjamzito unatakiwa upunguze baadhi ya staili. Unatakiwa tu muda mwingine utumie zile staili za kale, staili za zamani, zile za kulala tu, zile za kizee. Mnalala tu hivyo, mnashiriki kawaida tu kiafya, sio lazima mtoyane majasho. Hapo mnakuwa mnafanya jambo ambalo sio pia la kufurahisha, kwa sababu inatakiwa iwe furaha. Kuna baadhi ya staili, mfano ile staili ya wanyama, ile staili achana nayo kabisa kwa mama mjamzito. Staili nyingine ni ile staili ya kulala ubavu, pia nayo achana nayo kabisa kwa mama mjamzito. Lakini staili pekee ambayo utaruhusiwa tu kufanya ni ile ya lala tu, ya kulala tu kawaida, zile staili za kale. Lakini mengine haya ambayo unaona inaanza kumuumiza tumbo, wewe achana nazo. Hizo ni staili ambazo zinaweza zikaleta madhara kwa baadaye. Kwa hiyo achana nazo ili kujinusuru. Kwa hiyo haya ni masomo tu ambayo tumekuwa tukiyaleta. Kwa hiyo zingatia hilo, litakusaidia. Hili somo nimelileta kwa sababu kuna watu ambao hawajui wafanyeje. Kuna wengine wanafikiria labda akishapata ujauzito hawatakiwi kushiriki tendo la ndoa. Kushiriki tendo la ndoa unaruhusiwa, unashiriki vizuri, lakini mnashiriki kiafya, sio vagi kama nilivyokuwa mnafanya mwanzoni. Ni somo ambalo nimekuletea. Asante sana, naomba nikutakie kila laheri, siku njema.